Mimi nachojua ni kwamba yani kwa sababu achana na hao wengine walikuwa nao pita njia. Mimi na yani mama yake Zuchu, mwanamke akimpenda utaona Diamond atatangaza ndoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hajavipenda kwa Zuchu mama yake. Na ndio maana unaviona hivyo yuko kimya. Wazazi hawezi kuingilia, si wanaona wanapotezeana muda. Sasa mahusiano yanaingiliwa. Ingekuwa ndoa mamake Diamond angeongea, ungeona lakini anaona si mapenzi yao, wanapotezeana muda. Kwanza nani ana ushahidi Diamond ana date na Zuchu? Nani ana ushahidi?
Wewe clip zote hizi ambazo anafanya kila kukicha uweze kusema na date?
Kufanya wanaweza wakafanya. Kwa hiyo yani ninachothibitisha ni kwamba yani kwa sababu hakuna uthibitisho. Hamna uthibitisho, na ndio maana hata mama yake Diamond hawezi kuongea chochote. Yani wanaweza wakaingilia mapenzi, na ndio maana hata mama yake nani Zuchu, mimi sijai kuona anakanusha kwamba wale ni wapenzi, kwa sababu hana ushahidi na hawezi kuongelea chochote kuhusu wao, kwa sababu kwanza yani hawawaelewi pia. Kwa hiyo wangekuwa wanawaelewa ungemwona angeongea. Kwa hiyo hata mama yake Diamond mimi nafikiri kakaa kimya kwa sababu haelewi, hana uhakika na wanachokifanya, anaona ni kikundi fulani kinapotezeana muda.
Lakini kama mzazi, yale yote ambayo yanaendelea, kama ungekuwa ni wewe kweli ungekaa kimya jua hili?
Unajua mzazi wa nani mamake na Diamond ni mzazi ambaye mtoto wake ni wa kiume. Mara nyingi wazazi ambao yani watoto wa kiume wanawatunzia sana madhaifu watoto wao. Kwa hiyo sidhani kama mimi mama yake Diamond anaweza kaongelea chochote kuhusu mtoto wake. Yule si ni mtoto wake. Kuna mtu yani narudi pale, hakuna mtu anaweza kumsema mtoto wake mabaya mbele za watu. Huo ni uongo. Hata kama ni mimi mtoto wangu akiwa. Sasa kwanza mwanaume ameumbiwa ulijali. Pengine hata anafly anavyoona hivyo mwanae anagombaniwa, nani kila mtu akitaka kufanya jambo anainuka na Diamond, kila mtu akitaka kufanya jambo ananyanyuka na Diamond. Kwa hiyo yani anaona kuna kitu fulani.
Sawa, tumalize. Unaona kutakuwa ama huenda ikaja kutokea siku yote Diamond akaweza kumuoa Zuchu?
Sidhani. Hakuna dalili. Hamna dalili kama hiyo. Mimi ninachoomba tu Zuchu atulie, afanye kazi. Yani haya mapenzi yani mapenzi yakichukua nafasi kazi hakuna. Na ndio maana hata sasa hizi unaona hata hiyo nyimbo imepoa kwa sababu mapenzi yamemchukulia nafasi.
Sawa, zungumza na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi, ambao labda wanapenda kile ambacho unakifanya kila kukicha.
Mimi nawapenda jamani. Mambo ya ugomvi mitandaoni jamani, hamyawezi, waniache mange, unakwambia kwa wanavyonishambulia mashabiki wa Zuchu. Mimi mwenyewe Zuchu nampenda. Kwani mimi simpendi? Nampenda, lakini tunaongelea vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia pia. Kupotezewa muda, vitu kama hivyo.
Video kwa uzuri.
Sasa vitu vya vizuri vya kuonekana muonekano mzuri. Mimi si mzuri tu naonekana. Hamna kitu ambacho kinaonekana kwamba labda naongopa. Mimi mzuri. Na hata ukiniamsha saa 8 za usiku nitakwambia mimi mzuri. Na siku zote mwanamke ambaye hawezi kujikubali, hawezi yani inakuwaje kwanza unamsifia mwanamke mwenzio labda huyu ni mzuri ananizidi, inawezekana? Huu ni upumbavu, ni ujinga, mimi siwezi. Yani haiwezi kutokea tu mimi nikajikuta mimi si mzuri, hapana. Kwa sababu mimi nimeumbwa na Mungu na Mungu kanipa kila kitu. Kwa lazima nimshukuru Mungu, na ndio maana yani siku zote kila kukicha natakiwa kurudisha sifa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi najisifia mimi ni mzuri, Mungu kaniumba, kanijalia, kanipa kila kitu. Lazima niseme mimi mzuri.
Kwenye kila kitu hapo ndo watu wanadauti, kwa nini unajipakulia manyama kama hivyo?
Na wao wajipakulie. Kipi ambacho sina kwenye mwili wangu? Kipi sina? Nina macho, nina mikono, nina miguu, nina kila kitu, kila idara nimetimia. Kwa nini nijipakule?
Kumzidi Zuchu.
Sasa Zuchu mimi anaingiliana vipi? Mimi Zuchu mimi hanifikii kwa lolote kwenye mwili.
Kama tukiweka wewe na Sara unahisi una.
Kwa Sara. Sasa Sara suna, mimi yani unajua kila mtu ni mzuri kwa nafasi yake. Mimi Sara bado haniingii. Sara hawezi kunifikia. Mimi unajua mimi Sara si ni mwanamke mfupi.
Umeona ile picha ya Sara amepiga makeup amekuwa mtu kweli kweli.
Sasa na mimi nikipiga makeup. Na mimi nikipiga makeup inakuwaje nikafanya photoshoot? Tunaongelea uhalisia, sifa ya mwanamke mzuri unajua? Kwanza kabisa ni kwamba mwanamke, yani sifa, ndio maana hujawahi kukuta shindano la Miss Tanzania ametuwakilisha mwanamke mfupi. Sara ni mfupi.
Shabiki yangu Sala ni mtu wangu, lakini nasema bado hanifikii kwa sababu mimi ni mwanamke mrefu. Sifa ya mwanamke mzuri ni urefu. Na ndio maana hata Miss Tanzania anaweza akashiriki mwanamke mweusi lakini akawa mrefu. Miss Tanzania huwezi kupeleka mwanamke mfupi. Haipo. Na haiwezi kusimama siku moja ukasema kuna pisi. Yaani mwanamke, yani nasema kwamba mwanamke mzuri, yani ukishakuwa mwanamke mrefu tayari wewe ni mzuri.
Wazuri siku zote ndo warefu.
Warefu. Sasa wewe unaweza ukatambulisha watu ukawaambia kwamba nina piskali yangu jamani, ngoja ije hapa, unakuja unaletea mwanamke mfupi.
Swala la rangi limekaje?
Rangi ni kawaida. Unajua mwanamke, yani rangi ni kawaida. Anaweza akawa mwanamke mrefu akawa mweusi chocolate na akawa mzuri, lakini yani kitendo kiwa, yani ukishakuwa wewe ni mrefu, wewe tayari ni mwanamke mzuri kwa sababu una sifa. Mwanamke mrefu ndo kivutio cha kwanza cha Tanzania, urefu. Na ndio maana hata kwenye mashindano wanatuwakilisha wanawake warefu.
Hivi ukiambiwa taja makabila matano Bongo ama Tanzania ambayo inatoa wanawake wazuri kweli kweli, la kwanza ni lipi?
Yaani hivyo wewe unamwona Kajala? Amefeli wapi? Sikatimia kila idara.
Kajala huyu Harmonize?
Ndio. Kwanza linaanza kabila letu Wasukuma.
Wasukuma.
Tumetimia kwanza wanawake ambao tumeenda Irani wazuri, yani tumejaa, tuna nguvu, warefu. Wanafuata watu wa Arusha. Sema watu wa Arusha hawana shape, hawana matako, wachache sana wana shape.
Unamaanisha Wachaga hao.
Wachaga.
Wa pili, tatu.
Watu wa Mbeya ni wana shape lakini sura zao mbaya.
Unamaanisha Wanyakyusa.
Wanyakyusa wana shape,
Lakini
sura zao sio nzuri.
sura zao mbaya ama sura zao sio nzuri?
Sura zao sio nzuri lakini wamejaliwa shape.
Wanne?
Wanne tunaweza tukawapa Tanga. Tanga na wenyewe ni wazuri.
Yaani kwenye uzuri kwa wanawake Tanga wamekuwa wanne.
Hawana Tanga hawana shepu, Tanga wana rangi. Ndio. Tanga ni wanawake ambao wana rangi, wana muonekano fulani mzuri tu mvuto, lakini hawana shepu. Tanga ni watu ambao wanajisifia, wanaweza mapenzi, lakini sio ni wapi. Kawaida sana.
Kwa maana Tanga na Sukuma zaidi.
Wewe umuoni Kajala alivyomshika nani Harmonize mpaka sasa hivi unavyomuona Harmonize anatamani kurudi kwa Kajala.
Acha masiala bwana.
Hivi unacheza ukiingia kwa Msukuma utoke
Kuna poshi pale. Ana mabastola.
wapi? Hivi unamuonaje wewe Kajala? Hivi yani hebu chukua Kajala unipe, yani msanii gani anaweza akamfikia Kajala? Ukimtoa Zari. Ni msanii gani anaweza akamfikia Kajala? Ndio ujue sisi wanawake wa hivi warefu, pisi za kwenda, yani tuna shepu zetu.
Kwenye zile tano bado kabila moja. Umeanza wa kwanza umesema Wasukuma, wa pili ukasema watu wa Arusha, watatu ukasema Watanga. Wanne si watatu ukasema Watanga, hujamaliza.
Sijamaliza kabila gani?
Ndio nataka nijue mimi sasa kwenye tano bora ili labda Watanzania ambao huenda kuwatoa wanawake warembo.
Tano bora. Watu wa Singida.
Watu wa rangi wa rangi hawa.
Nao wazuri. Wana shepu. Na Wahaya. Wahaya tumeendana nao. Unajua Wahaya wana muonekano, wanawake fulani wamejaa nini, wana shepu na miguu.
Wahaya imeendana na Wasukuma.
Wahaya mionekano yao ipo kama tumeendana hivyo.
Sawa, una kingine chochote ambacho labda tumekisahau kuzungumza?
Hakuna kitu cha kisahau kuzungumza. Mimi nafikiri nimemaliza, nimehitimisha kazi yangu.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Naam, ni nashukuru. Ibana, ni mazungumzo ambayo tumeweza kuzungumza takriban dakika 20 na ushare. Kwa lolote ambalo amelizungumza Madam Sasha, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Ongea kile ambacho unahisi utakuwa umeguswa ama kile ambacho unahisi itakuwa kinaendana hiki ambacho tumekizungumza. Lakini kubwa zaidi, kama kuna kitu ambacho amekiongea alafu wewe hujakipenda, haina haja kutukana, ila tuambie tu comment yako, hiki bwana mimi sijakipenda. Ila nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Ila unaweza kutufuatilia zaidi kwenye mtandao wetu wa YouTube Nyundo TV, Instagram Nyundo TV, hata TikTok Nyundo TV. Thanks for watching, till next time.